Naam, yes, ni kitu cha tofauti kidogo. Leo tumeona ni vizuri kabisa tukitembelea sehemu ambapo mabondia wengi wanafanya mazoezi na hao ni baadhi ya mabondia ambao unaona hapa katika video hii. Na basi leo tuko na bondia mwingine ambaye ni moja kati ya mabondia ambao anafanya vizuri sana katika mchezo wa ngumi za kulipwa ambapo tumemkuta katika kiwanja cha mazoezi. E bwana, mambo vipi?
Oh, inakuwaje?
Poa poa. E bwana, pole kwanza na mazoezi.
Asante sana.
Okay, cha kwanza kabisa ungependa kujitambulisha kwa wale ambao wanakutazama sasa hivi.
Ya, mimi jina langu naitwa Shomari Milundi. Ya, nipo hapa najiandaa na fight tarehe 21 dhidi ya mpinzani wangu Hashim Chisola. Ya.
Cha kwanza kabisa ambacho tunataka tufahamu kwa upande wako, katika upande wako wa mazoezi na mazoezi yako yako vipi katika ratiba zako za mazoezi kuanzia asubuhi, mchana na jioni, yako vipi hapo?
Kwa upande wangu najiandaa vizuri, naweza nikasema kwamba na program maalum ambayo nimepangiwa. Asubuhi nafanya mazoezi gani na jioni nafanya mazoezi gani. Na program maalum ambayo nimepangiwa.
Tumekuona ukifanya mazoezi, ni mtu ambaye unacheza ngumi kama una furaha, yani unakuwa una wasiwasi yoyote. Vipi kwako, unazungumziaje hicho kitu?
Mimi hiyo ndo kawaida yangu. Unajua watu wanasema kwamba ngumi, umeona Floyd Mayweather jinsi ambavyo anacheza? Anacheza na anakuwa na ana relax. Kwa hiyo uwezo kwa unacheza ngumi umekamia muda wote, leo umekaza mwili, ngumi hazipo hivyo. Ngumi siku hizi zimebadilika, unatakiwa ucheze ngumi relax. Sehemu ambayo unatakiwa kutumia nguvu basi unatumia nguvu, lakini kuna sehemu ambazo unatakiwa kutumia nguvu unakuwa unacheza una relax. Hivyo.
Sawa, tumwambie nini mpinzani wako sasa hivi ambaye anakutazama sasa hivi?
Mimi ninachokisema kwamba Hashim Chisola ajiandae afanye mazoezi. Yaani mimi hiyo siku kusema ukweli kabisa, kwanza alinitaka mwenyewe. Muda mrefu sana kanililia. Ushaona bwana. Mimi naweza nikasema kwamba kanipata, muda wake umefika. Kanipata, mtoto kalilia wembe. Wembe ndo huu namwandalia. Tarehe 21 wembe utamkata.
Mwenyewe ametaka, amekulilia muda mrefu sana.
Amenililia muda mrefu sana, nakumbuka tokea kama miaka 5 nyuma. Alinililia sana, ila sasa hivi naona kanipata. Kwa sababu hata hii fight yenyewe wao ndo wameitaka. Bwana, katika mabondia watatu ilikuwepo mimi, Ramadhani Migwede na Isa nani huyu wa Moma, bondia wa Moma. Lakini yeye akanichagua mimi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba tokea kipindi kile mpaka sasa hivi bado ananitamani. Kanipata.
Ni takriban miaka 5 zaidi anakulilia tu.
Ya, ananililia. Lakini sasa kipindi hichi ambacho yeye kanililia ni kipindi kibaya sana kwake. Kwa sababu kipindi chote ambacho nacheza ngumi huwaga natumwa na familia, bwana naenda kufanya kazi. Lakini sasa hivi nimetumwa na kitongoji. Yaani kitongoji ndicho kimenituma. Luhanga nzima inaniangalia mimi. Kwa hiyo mimi ninachokisema kwamba dai bwana kaingia wakati mbaya sana. Kaingia wakati mbaya.
Sawa, wakati uko mazoezini unafanya mazoezi yako, ni kipi ambacho unafikiri kimekosekana ambacho kinaweza kusaidia kwa pande moja ama nyingine kuweza kupiga hatua kidogo?
Kusema ule kweli kabisa mabondia tunajiandaa katika wakati mgumu sana. Ushaona bwana. Sometimes unakuta kama hivi unakuja unaona hapa gym sometimes glove kuna uhaba kama hivi ambavyo unaona, umeona bwana. Mabondia wapo wengi wanatakiwa wacheze, lakini ile tunakuwa tunacheza wachache wachache kutokana na uhaba wa glove. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba glove nao ni tatizo. Ushaona? Glove tatizo. Kwa hiyo kama kuna masponsor ambao wapo wanaona hichi kitu, basi mimi naomba waje tu watusaidie, kwa sababu vipaji vyenyewe ndio hivi. Vipaji ndio hivi. Kwa hiyo msaada unahusika kwa wale wenye moyo, lakini yeah.
Unafikiri kipi ambacho kikubwa zaidi ambacho kimekufanya mpaka wewe umechaguliwa kucheza mchezo wa tarehe hiyo hapo?
Mimi naweza nikasema kwamba unajua ngumi za siku hizi watu wanaangalia uwezo. Ushaona bwana. Ila sasa kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba watu wanakuwa wanaangalia majina ya watu. Ya, Shomari Milundi ni bondia wa kitambo sana mimi, ushaona bwana. Lakini mara nyingi mimi sio mtu wa media, sisikiki sana kama ambavyo wanakuwa wanasikika wengine, ushaona. Lakini uwezo upo, siwezi nikajiongelea mimi, ila watu ambao wananijua wanajua kitu gani nikiwa ulingoni mimi na kuwa nafanya. Lakini mara nyingi zikitokea fight unasikia mara kacheza Dullah Mbabe, kacheza nani. Sasa imefikia hatua kwamba hii fight imetokea, watu wameangalia kwamba ya fulani akicheza na fulani itakuwaje, moto utawaka. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ni uwezo tu. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimechaguliwa kucheza hii fight. Sio nataka niwaangushe, nataka niwaonyeshe kwa nini wamenichagua. Yeah.
Tuna mabondia wengi sana ambao wanafanya vizuri sana katika mchezo wa ngumi za kulipwa. Na tuzungumzie kwa upande mwingine kwamba ni bondia gani ambaye unaamini kukutana naye kutoka kidogo angalau unaona kweli hapa nimepiga hatua.
Kwa upande wangu kusema ukweli, labda naweza nikasema kwamba katika uzito wangu mimi wa kilogramu 63, nikikutana na Idi Pialali naweza nikasema kwamba nitapiga hatua. Kuna mabondia wengi hapa katikati, kuna kina Bibu Pengo nani. Lakini sasa kwa upande wangu mimi naona nikikutana na Pialali naweza nikasema kwamba nitakuwa nimepiga hatua, kwa sababu ni bondia mzuri, talent. Uchezaji wa Idi Pialali na uchezaji wangu utofautiana sana. Ushaona bwana. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa kwamba kuna kitu kitatokea pale, kuna burudani itatokea. Yeah.
Kwa mtu ambaye ndo kwanza anakuona siku ya kwanza, unaweza kumwambia kwamba wewe ni mtu aina gani?
Kwa mtu ambaye ndo kwanza ananiona siku ya kwanza, mimi naweza nikasema kwamba siwezi kujiongelea kwa sababu mimi mara nyingi sipendi sana Kuongea ongea. Aje tarehe 21 ataona mimi ni mtu wa design gani. Yeah.
Cha mwisho kabisa ambacho ungependa kuambia watazamaji kwa sasa hivi ni kipi?
Cha mwisho kabisa mimi naweza nikasema kwamba nawaambia mashabiki wangu, naomba siku ya tarehe 21 mje kwa wingi, wajitokeze kwa wingi sana Ruanga nzima, naomba kitongoji chote kile, naomba kije kwa wingi kuja kunisapoti, kuja kunishangilia. Kazi ambayo amenituma mimi na imani nitaifanya vizuri tu, hakuna kitu ambacho kitaharibika. Kikubwa pumzi, Mwenyezi Mungu namuomba anipe pumzi, anipe afya njema. Kazi ambayo amenituma mimi nitaenda nitaifanya. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.